Karibu sana kwenye kipindi cha Ifahamu Kweli, na leo nitakuonyesha kwamba hakika Qur'an imekubali na ikasema hakika Yesu ni Mungu. Na nitaenda kutumia Qur'ani sura ya 4 mstari wa 171 inasema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu, wala msimseme Mwenyezi Mungu ila kwa lilio kweli. Hakika Masihi. Kwanza inakubali, Qur'ani inakubali kwamba Yesu ni Masihi. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam, Isa mwana wa Mariam ndo Yesu, yani Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na neno lake tu. Kwa hiyo Yesu huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia sio tu mtume, ni neno lake tu alilompelekea Mariamu, yani ni neno la Mungu alilompelekea Mariamu. So tunaona Qur'ani inakubali hakika Yesu ni neno la Mungu. Yesu ni neno la Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa tunapoendelea kusoma. Inaendelea inasema, haishii tu kusema kwamba ni neno la Mungu, lakini inaendelea inasema na ni roho iliyotoka kwake. So ni roho ya nani? Ya Mungu. So kusema roho iliyotoka kwake maana yake hakika haijaumbwa. Sio mnanielewa mpaka hapo? Kama ni roho ya Mungu maana yake ilikuwepo na Mungu. Sio tunaelewana mpaka hapo? So hii ni sawasawa na kusema hakika sawa Yesu ni Mungu. Naomba twende sasa nikakuonyeshe kwa nini nasema hii maana yake ni sawasawa. Kwanza kuna kigezo cha kwanza kwamba ni neno la Mungu, Qur'ani imesema, lakini pia imesema ni roho ya nani? Ya Mungu. Naomba niende nikakuonyeshe kwenye Biblia, kitabu ambacho kiliandikwa kabla. Kwanza nitakuonyesha kwamba Mungu ni roho. Si tumeelewana mpaka hapo? Mungu ni roho. Naomba nikakuonyeshe kwenye Biblia. Twende tukasome kitabu kitakatifu cha Biblia. Kwa nini nakwambia Mungu ni roho? Okay? Nenda kwenye Yohana, nenda kwenye kitabu chako. Nenda Yohana 4. Twende Yohana 4 nikakuonyeshe. Yohana 4:24 inasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sio kama tunaelewa. So ni roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. So Mungu ni roho. Hiyo roho inayozungumzwa kwa sababu ni roho ya Mungu na Mungu ni roho. Jesus ni Mungu. Si tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inaweka wazi, inakubali kwamba roho, Yesu alikuwa roho ya Mungu, lakini pia ilikuwa neno la Mungu ambalo lilitumwa kwa Mariamu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na Qur'ani imeweka wazi kabisa kwamba huyu Yesu ambaye ni Isa bin Mariam hakuumbwa kama binadamu wengine, bali sawa, alizaliwa kupitia tumbo la Mariamu bila Mariamu kukutana na mwanaume. Alafu mwisho wa siku na wewe kweli unaamini eti kwamba mtume wako Muhammad kwamba unapaswa kumpa heshima kuliko huyu Yesu? Hadithi za Kiislamu utasoma utagundua kwamba Yesu alivyokuwa mdogo alitengeneza udongo akitengeneza kindege akakipulizia pumzi. Alivyokipulizia kikafanyeje? Kikaruka. Ndio maana tunasoma kwenye Yohana hii 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. In short, kwa Kiingereza inasema I'm the way, the truth and the life. So if you're not the life, you cannot give life. So umenielewa mpaka hapo? So who gives life? Jesus. That's why Waislamu wanakubali pia kwamba Yesu ni uzima. Ndio maana ile story ya kile kindege kwenye udongo akakipulizia, maanake because Jesus is life, akasababisha life. He brought life unto that bird. Si umenielewa mpaka hapo? Ndio maana yule ndege akapata. Utasoma popote Muhammad alifanya kitu kama hicho. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So mpaka sasa hivi utakuwa umepata picha kwamba Qur'ani yenyewe imeweka wazi hakika kwamba Yesu hakuwa mwanadamu.
Jesus was God. Tunaelewana? Yaani sifa za wanadamu hana. Qur'ani yenyewe inakubali kwamba Yesu hakutenda dhambi. Lakini Qur'ani inakubali Muhammad alitenda dhambi. Imagine you are ready to respect, uko tayari kumheshimu mtu ambaye alitenda dhambi kuliko mtu ambaye Qur'ani hiyo inasema kutenda dhambi. Don't you see kwamba kuna changamoto somewhere? Now, nenda kasome kitabu cha kinaitwa cha nani? Yusuf Ali, sawa? Yusuf Ali. Inaitwa Spirit of God is Eternal. Alafu utakuja kuniambia maana ya roho ya Mungu. So kumbe Qur'ani inakubali, inasema hakika huyu Isa bin Mariam ilikuwa neno la Mungu lililotumwa kwa Mariam. Sasa neno la Mungu maana yake nini? Neno la Mungu kwa sababu amesema ni Yesu. Naomba twende kwenye Yohana hii hii. Popote pale ambapo tutaona herufi imeandikwa neno, tuweke Yesu. Sawa? Nitaanza kukusomea. Hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. Kwa sababu inasema vipi? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So neno ambalo limesemwa kwenye Qur'ani, sawa? 471. Qur'ani imekiri ikasema hakika huyu Yesu alikuwa neno aliyetumwa, yani alikuwa neno la Mungu. So nataka nikusomee sasa hapa. Na hakuna Muislamu ambaye atakataa, atasema kwa sababu wanaitumia Biblia, yani they never use their Quran, hawajawahi kutumia Quran eti kupinga, because Quran imekoti Biblia. Sio, umenielewa? So Quran ni kitabu ambacho kipo kupinga Biblia. Si tumeelewana mpaka hapo? So nikikuta kwenye Quran kuna maneno ambayo yamechukuliwa na yanatumika kwenye Biblia, maana yake kuna sehemu ilikuwa inafeli, kumbe kufanyeje? Kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kuponda Biblia. So hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. So nikitoa neno nikaweka Yesu, kwa sababu Qur'ani imesema Yesu ni neno, nitaanza kusema hapo mwanzo kulikuwako Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. So Yesu alikuwa Mungu. Alivyoshuka chini hapa duniani, title ya mwana wa Mungu ikaja. Ndio maana tunamuita mwana wa Mungu. Si tunaelewana mpaka hapo? Na this is very simple. This is very, very, very simple. This is very, very, very simple. Ukisoma Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea Roho Mtakatifu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiao jina lake. Ngoja nikwambie kitu chochote, nikwambie kitu, sawa? Wale wote waliompokea huyu Roho Mtakatifu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. So because Yesu alikuwa Roho, baada ya kufanyiwa umwilisho akawa na flesh, that body, ule mwili. That's why he has to be called mwana wa Mungu, yani mtoto wa Mungu. Sisi tumeelewana mba. Lakini that is spirit ambaye ndio Yesu mwenyewe ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema, ndio maana inakuja inasema hapo, inasema naye neno, naye Yesu alikuwa Mungu. So before ya umwilisho he was God. Baada ya mwilisho akawa mwana wa Mungu. He is still God mpaka leo. Na ndicho ambacho Qur'ani inasema pia. Sisi tunaelewana mpaka hapo. So nitaendelea hapo, inasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. So tangu mwanzo huyu Yesu alikuwako kwa Mungu na hakuna kilichofanyika bila yeye. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na ndio maana unakuja kumwona Yesu mwenyewe anajiita kwamba mimi ndimi uzima, kwa sababu ndani yake kuna uzima, ana uwezo wa kukupa uzima. Na ndio maana you cannot give life you don't have life. Unaishi mara moja, so you cannot give you, ukimpa mtu maisha yako wewe, that means you are dying. Unakufa. Sawa?
So that is easy point. So Qurani imediliki na kusema hakika hakika Yesu ni Mungu. Enyi watu wa kitabu, nitarudia tena, msipite kiasi katika dini yenu, wala msiseme Mwenyezi Mungu ila kwa lililo kweli. Hakika Masihi Isa mwana wa Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sifa ya kwanza, na neno lake tu alilompelekea Mariam. So ni neno lake pia, sifa ya pili, ambayo tumesoma tukagundua kumbe neno maana yake nini? Ni Yesu mwenyewe, ambao ukirudi kwenye Biblia unakuja kugundua huyu neno alikuwa Mungu kabla hajaja hapa duniani, and now is God living. Ya tatu ni kwamba ni roho iliyotoka kwake. Tukagundua kwenye ile Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho. So maana yake Qur'ani inachosema hapa nini? Imempa sifa zote huyu Isa bin Mariam kuwa ni Mungu. Nikutakie siku njema. Lakini kabla ya hapo, kama wewe ni mtu ambaye unaamini, humwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama huamini, ninakuomba sasa, sikiliza tena ambacho nimekisema. Muulize Mungu ambaye anasema kabisa wazi, hakika yeye ni wa wote. Na huyu Kristo sio tu kwa ajili ya watu fulani. Kristo alikuja hapa duniani kwa ajili ya kila mtu ili apate uzima. Hata wewe ambaye mpaka sasa hivi umwamini, bado anakuita, na furaha yake ni kukuona unarudi kwake, unarudi kwake, kwa maana anakusubiria. Ni vyema sana ukafahamu hilo. Njia rahisi sana ya wewe kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, soma Warumi 10:9 na utagundua Mungu wetu anavyotupenda. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. So njia rahisi ya kuokoka kwako wewe kutoka katika sehemu hiyo uliopo ambayo si kweli, sawa? Njia rahisi ni kumkiri huyu Yesu kwa kinywa chako. Tamka kwamba hakika Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wangu. Lakini baada ya hapo hakikisha unaamini kutoka moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu. Usiamini hawa watu ambao wanakwambia kwamba hakufa. Lakini at the same time wanakiri kwenye Qur'ani sura ya 2 mstari wa 87 kwamba manabii wa Mungu kuna wengine ambao waliuliwa, lakini huyu nabii Isa wanakataa kwamba hakuuliwa na kufufuka. So that is problem, lakini namuomba Mungu akusaidie sana.